أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu hapa ABJAD Academy Online TV, leo tumekuletea rasmi na tumeanza rasmi kipindi cha somo la balagha. Na kwa kuanzia ni kwamba balagha ni somo miongoni mwa masomo ya lugha ya Kiarabu. Na ili useme angalau unauelewa wa lugha ya Kiarabu, uwe umesoma swarfa, nahau, balagha, kwa maana ya kwamba maani, bayan na badii, kisha uwe umesoma adabul arabi walau kwa mustawa wakati, pamoja na al-aruz walau kwa mustawa wakati. Hapo unaweza ukasema una uelewa wa lugha ya Kiarabu. Na husomeshwa balagha baada ya mwanafunzi kuwa amesoma swarfa na nahau angalau katika mustawa wakati. Haina maana kwamba huwezi kuelewa balagha pindi unaposomeshwa kama itakuwa haujasoma swarfa na nahau angalau kwa mustawa wakati, yani unajua swarfa na nahau kwa uchache. Haina maana kwamba utakuwa hutoielewa balagha, lakini ili uweze kupata ile ladha ya somo hili, basi angalau uwe una mustawa wakati wa swarfa na nahau, kwa maana ya kwamba zile mawadi za nahau na swarfa unazitambua kwa uzuri. Katika kitabu ambacho tumeamua kukitumia ni Al-Balaghatul Wadhiha. Tumelinganisha vitabu viwili, tumelinganisha Al-Kafi fil Balagha pamoja na Al-Balaghatul Wadhiha. Tukaangalia vizuri kwa makini kwa muda, tukaona kwamba kitabu cha Al-Balaghatul Wadhiha ni bora zaidi kukisomesha kwa sababu ndio kinatumika katika madarisi mbalimbali. Kitabu cha Al-Balaghatul Wadhiha wa daliluha al-bayan al-maani al-badi' lilmadaris athanawiya, waandishi wake ni wawili, Ali Jarim pamoja na Mustafa Amin. Lakini tusisahau kupeleka fadhila hizi kwa mababu zetu wa kiilmu ambao ndio sababu leo tukaweza kukaa hapa na kuja kuyawasilisha haya tuliokuwa nayo kwako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amridhie Sheikh Muhammad bin Ayyub, mudiri wa Shamsia, pamoja na Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan, mudiri wa Shams al-Ma'arif, bila kumsahau Sheikh Shaaban bin Harir, mudiri wa Mahdi ya Ma'wa al-Islami, kwa sababu wao haya tunayoyaleta ni ndio bustani zao. Wametulia katika bustani hizo kama mababu zetu kupitia baba zetu katika ilmu. Tukienda kwenye kitabu, tunataka leo tuangalie japo kwa dakika 15 hivi ili tuone ladha ya hili somo. Tukija katika kitabu, kitabu hichi kimeanza kuandikwa muqaddima, hakikuanza na bismillahir rahmanir rahim. Na tumezoea katika vitabu vingi tukisoma Huwa kunaanzwa na bismillahir rahmanir rahim, kisha ndo tunaingia katika almantiq. Bismillahir rahmanir rahim, tunaingia kusoma usulul fiqh. Bismillahir rahmanir rahim, tunaingia kusoma abwabul fiqhiyya. Bismillahir rahmanir rahim, tunaingia kusoma siratun nabawiyya, tarehe na mengineyo. Lakini kitabu hiki kimeandikwa bila kuanza na bismillahir rahmanir rahim, kwa maana ya kwamba tunaweza tukasema mwandishi hakutabaruk na bismillahir rahmanir rahim. Lakini katika baadhi ya vitabu vya chapa za mwanzo za Sahihu al-Bukhari pamoja na kitabu cha Al-Muwatta cha Al-Imam Malik, Mwenyezi Mungu awarehemu wote wawili, havikuanza na bismillahir rahmanir rahim. Na wanachuoni wetu wakati wanatusomesha wanatuambia ya kwamba hiyo ilikuwa ni ada katika fani hizo kutoanzwa na bismillah. Lakini ala husni dhanni ni kwamba mwandishi aliitamka bismillah ndio akaanza kuandika. Kwa hiyo alifanya tabarruk na bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo kitabu kina mukaddima. Mukaddima wake umebeba vipengele vitatu. Umebeba alfasaha, albalagha na aluslub. Tumezoea katika vitabu mbalimbali tukianza kusoma tunaanza kusomeshwa ismul kitabe, ismul muallif, kisha taarifu alfanni na maudhu'u alfanni. Tumezoea hivyo. Lakini kitabu hiki kutokana na ilmu Allah alombariki alikiandika kitabu hiki ni kwamba ameanza kusomesha mukaddima kabla ya kwenda katika taarifu ya fani yenyewe. Kwa ameanza na alfasaha, kisha ndo akaja albalagha, alafu akamalizia aluslub. Na hii ni kwa sababu ametanguliza fasaha kabla ya balagha, kwa sababu ili uweze kuijua vizuri taarifu ya albalagha, kama utakuwa umeijua taarifu ya alfasaha na ipoje, basi kwenye albalagha wewe utakwenda kuteremka tu. Na ndio maana mtunzi akatanguliza alfasaha. Na kwa kawaida taarifu zinakuwa ni mbili mbili, kuna at-taarifu lughawi na at-taarifu alfanni. Kwa maana itakuwa ima ni at-taarifu lughawi, alafu inakuja at-taarifu albalaghi, at-taarifu almantiqi na fani nyinginezo. Kwa hiyo hapa mtunzi huyu ameanza na alfasaha, kwa maana ya at-taarifu lughawi ni adh-dhuhuru wal bayan, yani ni kukiweka kitu wazi na kukibainisha. Hii ndiyo maana ya alfasaha, kitu kuwa wazi, kitu kuwa kweupe, ndiyo maana ya alfasaha. Taqulu afsaha subhu idha dhahara, unasema kwamba asubuhi imeingia. Kwa maana afsaha subhu maana yake ni dhahara subhu, kwamba asubuhi imedhihirika. Kwa hiyo neno afsaha inatoka katika neno hiyo alfasaha. Na alfasaha inaweza ikawa ni alfasaha fil kalima au alfasaha fil kalam au alfasaha fil mutakallim, kwa maana kusema fasahatul kalima, fasahatul kalam, fasahatul mutakallim. Na mtunzi hapa ameanza na fasahatul kalam, anasema alkalamu alfasihu ma kana wadiha almaana sahala allafdhi jayyida as-sabki walihadha wajaba an takuna kullu kalimatin fihi jariyatan ala alqiyas as-sarfi bayinatan ma'naha mafhumatan adhbatan salisa. Anasema mtunzi alkalamu alfasihu, maneno fasaha, yani ili maneno yawe fasaha, tuseme haya maneno ni fasaha. Fala budda, hakuna budi, antakun, yawe hayo maneno Wadhiha almaana, kwamba maana yake iwe ipo wazi. Ni maneno ambayo yamezoeleka kutumika, kwa ukilitamka tu mtu anajua ni kitu gani. Ni sawasawa kusema neno al-matar na neno al-buaq. Al-matar ni mvua, yani hata ukimsomesha mtoto tu wa faslu thani ukimwambia al-matar au faslu al-awwal au wale ambao ni tamhidia chekechea, ukiandika tu neno matarun anakwambia mvua, kwa sababu limezoeleka kutumika, wadhiha al-maana. Lakini buaqun ni neno ambalo ni nadra sana kutumika, kwa si wengi wenye kulijua. Kwa maneno ili yawe fasaha yanahitaji wadhiha al-maana na yasiwe ni yenye at-taqidu lafdhi, neno lisiwe hivyo at-taqidu al-ma'nawi, kwamba maana yake ikawa ni ngumu kwa sababu neno lilotumika ni geni. Hicho ni sifa ya mwanzo, kwa maana ili maneno yawe fasaha. Sifa ya pili, ili maneno yawe fasaha, mtunzi anasema ni sahala lafdhi, kwamba tamshi lake liwe jepesi kutamkika, lisiwe gumu kutamkika, kwa sababu tamshi gumu kulitamka inasababisha maneno yasiwe fasaha. Tuko pamoja? Sahala lafdhi, neno liwe jepesi kutamkike, lisiwe na tanafurul huruf, kwamba herufi zake zimepandamana kwa namna ambayo kulitamka ni shida. Sawa kusema ahad, ahad, hili neno ni lina tanafurul huruf, ni zito kulitamka, ulimu na unapata shida kulitamka ahad. Kwa hiyo lisiwe hivyo, tutakuja kueleza hapo mbele. Sasa ahad itakuwa kama lina tanafurul huruf, kwa Qur'ani sio fasaha au hapana? Tutakuja kuelezea. Lakini pia iwe ni jayyida sabki. Neno asabki ina maana ya atarkibe, kwa hiyo tunasema ni husnu tarkibe, mapandamano ya neno kwa neno yawe yamewekwa katika mfumo mzuri na mwepesi, na kusiwe na tanafurul kalimat, kwamba maneno yamepandamana katika hali ya uzito. Mfano kusema qabru harbin bimakanin qafru laisa qurba qabr harbin qabru. Hii hapa kuna tanafurul kalimat, mapandamano yake hayako vizuri, sababu leo kama utamwambia mtu aseme kwa mfululizo qabru harbin bimakanin qafru laisa qurba qabr harbin qabru, arejerejee mara nyingi hawezi, lazima atataataa. Kwa hiyo ni jayyida sabki, tarkibu zake ziwe zina maneno mepesi mepesi. Bayina anasema walihadha wajaba an takuna kullu kalimatin fihi jariyatan ala alqiyasi sarfi, na kwa mfumo huo itawajibika kila neno liwe limewekwa katika mfumo wa kanuni za kiswarfa. Lakini maneno haya mtunzi hajayaweka wazi, ameyafumba, kwa sababu katika Qur'anul Karim yapo maneno ambayo yako khilaf na qiyasu sarfi. Mfano istahwadha. Istahwadha ilitakiwa katika mizani za kiswarfa iwe ni istahadha, kwa kuibadilisha wau kuwa alifu, kama kusema istamala, istadara, kwa sababu al-alifu katika istadara ni alwau, ni istadwara, istamala, istamwala, faqulibat alwau alifan faquria istamala.
Wa quria istadala, na neno istahwadha lilitakiwa lisomeke istahadha, na limetokea ndani ya Qur'anul Karim. Kwa hiyo tuseme hili neno sio fasaha. Kwa hiyo hapo hatusemi hivyo, hapo tuseme walihadha wajaba an takuna kullu kalimatin fihi jariyatan ala wad'i al-arab. Turejee, walihadha wajaba an takuna kullu kalimatin jariyatan ala wad'i al-arabi. Na kwa namna hiyo sasa maneno yanatakiwa yawekwe katika weko la Waarabu, kwa sababu hizi fani zimekuja wakati lugha ya Kiarabu tayari ipo. Kwa hiyo ni lazima fani hizi ziende kulingana na kanuni za Waarabu. Kwa hiyo Waarabu walikuwa hawatamki istahadha, walikuwa wakitamka istahwadha, na ndio maana Allahu Subhanahu wa Ta'ala akalitumia katika namna ambayo Mwarabu akisikia tu inakuwa ni wadhiha almaana, lakini vile vile sahla lafdhi, hakuna tanafuru lkalimati wala at-taqidu almanawi. Na hiyo ndio fasaha, hakuna fasaha nyingine katika neno hilo. Kisha mtunzi anaendelea, ili neno liwe fasaha, iwe ni bayinatan fi maanaha, lenye kubainisha maana yake. Maana yake ni yenye kubainika, mafuhumatan, lenye kufahamika kwa wepesi, adhbatan, ayo maneno msomaji au msikilizaji awe anapata ladha ya kusikiliza, salsa, masikio hayapati shida. Maneno yakiwa magumu, hata masikio pia yanakuwa shida. Tuko pamoja? Tumalizie kipengele hiki. Asema wa innama takunu alkalima, na vivyo hivyo na hakika si vinginevyo linakuwa neno kadhalika, yaani maana yake wa innama takunu alkalimatu fasiha, na hakika si vinginevyo linakuwa neno fasaha idha kanat ma'lufata al-istimali baina an-nabihina min al-kutabi wash-shu'ara, pindi litakapokuwa limezoeleka kutumika kwa waandishi hodari pamoja na washairi. Kwa hiyo maneno ambayo yametumika sana katika vitabu mbalimbali na katika shairi mbalimbali, hayo maneno ndio itaitwa fasaha, kwa sababu hayatokuwa mageni kwa watu. Lakini anasema li annaha lam tatadawalha alsinatuhum wa lam tajri biha aqlamuhum, kwa sababu maneno hayo lam tatadawalha alsinatuhum, ndimi zao hazikuyatamka maneno hayo, wala tajri biha aqlamuhum, na wala kalamu zao hazikuyaandika maneno hayo, illa limakaniha min alhusni istikmaliha jamia ma taqaddama min nuuti aljawdati wa sifati aljamali, isipokuwa maneno hayo ni kuwa kwake ni yenye kuvutia, ni mazuri, yanavutia kwa ukamilifu wake, kwa zile kanuni zote ambazo tumezitaja hapo juu, katika uzuri, katika uweko lake. Yaani ukiangalia katika hurufu hakuna tanafu, ukiliangalia neno halina ugharaba kwamba sigeni. Kwa hiyo haya maneno ndo hawa waandishi na washairi wakaona wafanye nini, wayatumie katika shairi zao na vitabu vyao. Hicho ni kipengele cha alfasaha. Lakini katika alfasaha kuna kitu kinaitwa adhauqu salim. Sasa hatutaki turefushe sana video ichukue dakika nyingi. Tukija insha Allahu taala tutakuja kusoma hicho kipengele cha adhauqu salim, kwamba adhauqu salim ni nini. Kikubwa cha kuondokea sasa katika darasa yetu hii ni kwamba mukaddima wa kitabu umechukua alfasaha, albalagha na aluslub, lakini katika kila taarifu ujue kuna at-taarifu lughawi na at-taarifu alfanni. Kwa hiyo hapa itakuwa ni at-taarifu albalaghi, ndio at-taarifu alfanni.
Lakini pia tujue ya kwamba fasaha ina vipengele vitatu. Tunaigawanya fasaha katika fasahatul kalima, kwa maana fasaha katika neno moja moja, kisha fasahatul kalam, fasaha katika maneno mengi, kwa maana mapandamano, fasahatu tarkibe fil kalam. Alafu tunakuja na fasahatul mutakallim. Tuondoke na vipengele hivyo ambavyo tunasema ili tupate ufasaha lazima kuwe na wadhiha maana, maana iwe wazi, lakini vile vile pia kuwe sahala lafdhi, tamshi liwe jepesi, lakini kuwe na jayyid sabki, yani pandamano liwe zuri, tarkibu iwe nzuri, halafu ile neno liwe jariyatan ala wad'i al-arab, neno liwe lipo katika weko la Waarabu, liwe ni bayinatan maanaha na mafuhumatan azbatan salisa. Hicho ni kipengele ambacho tunaondoka nacho leo. Kipengele kijacho insha Allahu taala tutakuja kuanza katika Adhauqu Salim. Uko pamoja nami Ustadh Baqir bin Uthman